Na tukirejea bungeni ni kwamba mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse aliwasilisha makosa 11 anayosema ndiyo sababu ya kuwa naibu rais Rigathi Gachagua hafai kuendelea kuwa naibu rais. Kwenye hoja yake ya kumwondoa Gachagua ofisini, makosa ya ukiukaji wa sheria na ufisadi yametajwa kama sababu kuu za kumfuta kazi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Gachagua anadaiwa kununua hoteli ya Outspan Nyeri kwa milima ya Aberdare kwa thamani ya shilingi milioni 535. Hoteli hiyo akiinunua Septemba mwaka uliopita, mwaka mmoja baada ya kuapishwa Kasarani. Gachagua aidha anadaiwa kununua hoteli ya kifahari ya Olive Gardens jijini Nairobi, nyumba za kukodi za Queens Gate, hoteli ya Vipingo Kilifi, pamoja na hoteli ya Treetops kaunti ya Nyeri. Isitoshe, kwa muda wa miaka miwili akiwa ofisini, Naibu Rais Gachagua anadaiwa kununua ekari 40 ya shamba Kamburaini Nyeri, ekari 80 ya shamba kaunti ya Meru, na aidha anadaiwa sasa kumiliki kampuni ya maziwa katika kaunti ya Nyandarua na kutumia ushawishi wa ofisi yake kunyakua shamba la Embakasi Nairobi. Madai zaidi ya ufisadi yamemkabili Gachagua kooni, ikiwemo madai ya kampuni zinazohusisha kushiriki kandarasi tata ya shilingi bilioni 3.7 ya vyandarua vya malaria, kandarasi ambayo iligubikwa na ufisadi. Urembeshaji wa makao makuu ya naibu rais kwenye mtaa wa kifahari ya Karen umerejea kumwandama Gachagua. Anatuhumiwa kutumia pesa nyingi kwenye zoezi hilo. Gachagua anakosolewa kwa malipo ya kiholela kwa kampuni zinazotoa huduma kwa sherehe za afisi ya naibu rais, huku shilingi milioni 100 ikilipwa kampuni ya kuandaa kapeti ya naibu rais kutembelea na malipo mengine. Gachagua aidha anatakiwa kujitetea kutokana na madai ya ukiukaji wa sheria na kanuni za utawala kufuatia matamshi yake ya mara kwa mara. Atakapofika mbele ya bunge, Gachagua anakabiliwa pia na ukiukaji wa vipengee 147(1) na 152(1) ya katiba, huku akikosolewa kwa kukinzana na rais pamoja na baraza la mawaziri. Huku chuma cha naibu rais kikiwa motoni, sasa kinachosubiriwa ni kuona jinsi wabunge watakavyoendesha shughuli hiyo ambayo ni ya kwanza kabisa tangu katiba mpya kuzinduliwa. Miti inazidi kuteleza kwa naibu rais Geoffrey Rigathi Gachagua bungeni, huku wabunge 291 wakitia sahihi hoja hiyo ya kumwondoa ofisini kwa madai ya ufisadi na ukiukaji wa katiba. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka majengo ya bunge.